Hata tutoke nje kucheza. Baada ya siku nzuri, wiki ijayo itakuwa na mawingu pamoja na mvua nyingi. Nini? Basi leo ni leo, asemaye kesho mwongo. Paka mwitu, unasemaje?
Anajua nini tutakachofanya leo? Wow, harufu ya mwangaza wa jua.
Mjinga wewe, unafanya nini sasa?
Nasema mwangaza wa jua.
Paka mwitu, hebu acha ujinga wako wewe.
Hapana, utajua matumizi yake wakati wa mvua ukifika.
Paka mwitu, hebu acha ndoto za alinacha.
Haya, mjinga huyu.
Kaka paka mwitu, sasa unafanya nini?
JiMi, nazoa mwangaza wa jua ili tuweze kucheza nje wakati wa mvua. Yeah.
Ni kweli?
Hey, paka mwitu, kazi yako inaendeleaje wewe? JiMi na Mbweha mko huku pia?
Hebu niambie, unafanya kazi hii kwa lengo gani?
Wewe subiri, utakuja kutambua baadaye.
Daktari, hiki ni kitu gani?
Ina matumizi gani hii?
Sasa nitawaambia, eh? Huu ni mviringo wa mwanga wa jua na hamna haja ya kuogopa mvua tena, eh? Mnaweza kujikinga virusi na mafua na hapa hivi, so msiwe na wasiwasi.
Daktari, bado hujatuambia namna ya kutumia.
Mvua inanyesha, hatuna budi kuondoka.
Subiri kidogo, msiwe na haraka ya kuondoka.
Tuna miviringo ya mwangaza wa jua, hatutaloa tena.
Ndio hii hapa.
Unayosema ni kweli.
Uongo mtupu. Kwani nyote mnataka kupata mafua?
Mafua sio mchezo, usisahau.
Mimi nasema paka mwitu huyu anatudanganya na kamwe tumekataa kudanganyika.
Angalia tena, JiMi.
Mviringo wa mwangaza wa jua una kazi.
Ndiyo, tunaweza kucheza nje wakati wa mvua.
Tena hatutahofia kupata mafua.
GuLi, sipendi kumeza dawa wala kudungwa sindano mimi.
XinKe, sikiza, twende kwa paka mwitu tukajaribu mviringo ya mwangaza wa jua.